Bia katika grocery yako. Ninyi wote wawili hapa nataka tuwaone. Lakini kumiliki baa au kuuza baani, maana yake wote ni watenda dhambi. Biblia inasema wazi kwamba walevi wote hawataurithi ufalme wa mbingu. Kwa hiyo mlevi hawezi kukamilisha ulevi wake kama pombe haipo. Lazima apate pombe ili aweze kulewa, ili aweze kunywa pombe. Kwa hiyo ili apate kunywa pombe, lazima mtu mmoja hapa lazima amiliki baa ili pombe iuzwe. Na katika kumiliki baa lazima mtu mmoja apatikane hapa au watu kadhaa waweze kuuza zile pombe. Kwa hiyo hapo ndio tunapoanza kuiona sasa dhambi ya hawa, kwa sababu mlevi hapatikani bila muuzaji, wala muuzaji hapatikani bila kuwa na mmiliki wa baa. Na mmiliki wa baa pia hapatikani bila kuwepo agent anaye supply hizo bia au hivyo vileo. Hawezi kuwepo. Na huyo agent pia hawezi kuwepo kama kule hakuna kiwanda kinacho produce. Kwa hiyo hapa tunaangalia pia kiwanda hakiwezi kuwepo bila kuwa na mmiliki wa kile kiwanda cha pombe. Sawa sawa. Na kiwanda, huyo mmiliki wa pombe hawezi, huyo mmiliki wa kiwanda hawezi kuendelea kuoperate kile kiwanda kama hakuna wafanyakazi wanaofanya kazi kutengeneza pombe. Kwa hiyo channel ya dhambi ya mlevi yaani inaanzia kwa mlevi mwenyewe mpaka kwa wale watu kiwandani wanaotengeneza vile vilevi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jiulize, wewe uko wapi? Wewe ni mmiliki wa bar au wa grocery? Au wewe ni muuzaji wa grocery? Unauza zile bar, zile bia na pombe zingine. Jiulize wewe ni nani sasa katika eneo hilo? Wale wote ambao wanafanya huyu mtu anywe pombe. Yaani wewe unasababisha mtu anywe pombe, unatenda dhambi. Kwa hiyo aliyekunywa pombe hawezi kwenda yeye peke yake motoni, kwa sababu bila wewe kuwepo asingekunywa pombe. Wewe unayepika gongo au unapika mataputapu watu wenye walewe. Sasa fikiria maisha yao ni ya shida. Alafu unapikia watu mataputapu walewe ili wasimtukuze Mungu wao wala wasimtafute Mungu wao. Walewe ili waanze kupigana wenzao, walewe ili waanze kutukana watu wengine, walewe ili wafanye zinaa. Ndugu yangu, jitafakari sana. Kwa hiyo walevi wote hawataurithi ufalme wa mbingu. Hivyo hakuna mlevi bila kileo. Yaani mlevi hawezi kuwepo kama kileo hakipo. Hakuna kileo bila muuzaji. Yaani kileo hakiwezi kuwepo bila mtu wa kukiuza. Hivyo mmiliki wa baa anahusika ili kumfanya mtu kunywa pombe. Vile vile agent na wafanyakazi wake wote, wale maagent wanaoleta pombe, wanao supply bia mkoa kwa mkoa, hao. Lakini pia utakuta hata yule mwenye chombo cha usafiri pia anahusika katika kutenda hiyo dhambi, ili mtu fulani anywe pombe pale Musoma. Yaani mtu fulani anywe pombe pale Musoma, lazima kuna mtu anatoa gari yake ili mzigo uende mpaka Musoma, watu wakanywe pombe. Hao wote wanahusika katika swala zima la dhambi. Kwa agent na wafanyakazi wake wote, mmiliki wa kiwanda na wafanyakazi wake wote, wasafirishaji wa kileo, hawa wote pasipo ushiriki wao pombe isingemfikia mnywaji. Hiyo utake usitake. Swala la kunywa pombe ni mkakati wa Ibilisi, ili kuwafanya watu kupenda dunia na mambo yake. Hivyo hawawezi kumtafuta Mungu wao. Pombe ni chanzo au kichocheo cha matusi, makelele. Saa zingine unakuwa mzubaifu, yaani unakunywa pombe unakuwa mzubaifu. Pombe ni chanzo cha uzinzi na uasherati. Pombe ni chanzo cha wizi, ugomvi na mambo mengine mbalimbali ambayo unajua wewe unayekunywa pombe. Sawa sawa, hiyo ni pombe hiyo. Haya yote si mapenzi ya Mungu. Sawa ndugu yangu. Kwa hiyo unayemiliki baa, unayeuza bia, unayeuza sikonyagi, leo nimeuza sana, wewe uza sana. Yaani kadri unavyozidi kuuza sana ndivyo unavyozidi kujiwekea hazina yako kule motoni. Yaani kule sasa mateso yanazidi kuongezeka. Kama ni magogo unazidi kuchomeka magogo ya kutosha. Kama ni petroli umeongeza madumu kwa madumu yanaongezeka kusubiri kule ndani. Kwa sababu unayatenda matendo ambayo sio mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu mnaokunywa pombe au mliowahi kunywa pombe, na nikwambie kitu kimoja, mtu asikudanganye kitu. Mwingine anakuambia, mimi nimekunywa glasi moja tu. Swali la msingi liko hivi. Umekunywa glasi moja. Mwingine kanywa chupa 10. Basi tuashumu sasa mwenye glasi moja hajalewa. Sawa sawa. Kama unataka kujitoa huko sasa, mwenye glasi moja hajalewa.
Lakini kuna mwingine amekunywa bia 20 hapa naye hajalewa. Kwa hiyo nyinyi sio walevi kwa sababu hamjalewa. Kwa sababu kuna mwingine akinywa hata bia 20 halewi. Mwingine akinywa glasi moja analewa. Sasa wewe uliyekunywa glasi moja ukulewa, na yule ambaye amekunywa chupa 20 hajalewa, nyie sio walevi? Hivi kwa mfano uko katika safari unasafiri, umepanda basi linaitwa labda Super na Jimnisa, linakwenda Dar es Salaam, linatokea Mwanza. Wote mmepandia Mwanza, ila hujui mwenzako anateremkia wapi. Baada ya safari kuanza, mwenzako kafika sehemu moja hapo kama kilomita 10, safari yake imefika akashuka. Wewe ukaendelea na safari mpaka Dar es Salaam. Wewe uliyefika Dar es Salaam na ambaye amekomea hapo kwenye kilomita 10, nyie sio wasafiri? Si nyote ni wasafiri? Ila kila mtu atashukia eneo lake. Mwingine atashukia hapo Maganzo, mwingine atashukia Shinyanga mjini, mwingine atakwenda atashukia Nzega, mwingine ataenda kushuka Igunga. Kwa sababu gari linasafiri, nyie wote ni wasafiri. Kwa hiyo unapokuwa kwenye pombe, haijalishi wewe unakunywa pombe aina gani ili ionekane hii ndio yenye dhambi. Pombe ni pombe. Kileo ni kileo. Wala haionyeshi kwamba eti kwamba kwa sababu nimekunywa Tusker, mwingine amekunywa Kilimanjaro, mwenye Kilimanjaro sasa ndo ana dhambi kuliko mwenye Tusker. Hatuendi hivyo. Pombe ni pombe. Yale ni majina tu, lakini yanabaki kuwa ni pombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali kadhalika unapoona mabasi yameandikwa sijui Super na Jimnisa, sijui Tanganyika basi, sijui Asante Rabi, sijui nini. Hayo ni majina ya mabasi, lakini yote ni nini? Yote ni mabasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakapokunywa pombe, haijalishi unakunywa pombe aina gani, ili mradi ni kileo. Walevi wote mahali pao pa maisha yao ya kudumu ni pale ambapo pana ziwa liwakalo moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jitafakari, ulishawahi kunywa pombe au unakunywa pombe mpaka sasa hivi? Ulishawahi kumiliki baa au unamiliki baa mpaka sasa hivi? Ulishawahi kuwa na kiwanda cha kutengeneza pombe au mpaka sasa una kiwanda cha kutengeneza pombe? Ulishawahi kuwa na gari linasafirisha pombe au mpaka sasa bado unalo? Ulishawahi kuwa mhudumu baani au kwenye grocery? Au mpaka sasa bado ni mhudumu wa grocery? Hebu jitafakari sana na uchukue hatua. Biblia inatufundisha kuhusu mambo haya. Kwa hiyo tusome Yohana wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 15. Pia soma Zaburi 11 mstari wa 6, lakini pia unaweza kusoma kitabu cha Waefeso ile sura ya 5 mstari wa 5. Unaweza pia kusoma kitabu cha Tito ile sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 12. Na unaweza kusoma pia kitabu cha Mithali ile sura ya 27 mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Penye tatizo unaweza ukatupigia simu, namba zetu zinapita hapo chini, ziko hapo chini, au unaweza ukatumia message na tutakupatia majibu sahihi. Ila dunia hii ndugu yangu, usiishi kwa ukariri. Mbinguni si kama unavyodhania. Na mtu anayekuambia utaenda kwa neema, kwamba kwa neema, basi uchukulie utaenda kwa neema kwamba Mungu atasema wewe na wewe na wewe. Sasa vipi akikuruka wewe mwingine? Haya basi sawa, anasema Mungu atasema basi wewe na wewe na wewe twende. Na sisi tutakaorukwa je? Tutalizika? Tutaanza kutukana, kugombana. Neema ndio hii sasa, hii unayosikia neno hili hapa. Wewe mlevi wewe. Hii ndio neema sasa. Wewe unayekunywa bia hata kama unakunywa nusu chupa au unakunywa glasi moja au nusu glasi au unakunywa pegi wewe. Hii ndio neema sasa. Neema maana yake ni kwamba ni kufikiwa na neno na kukubali kubadilika. Hakuna neema inayokuja kwamba eti tutakula kwa neema kwamba Mungu atakuja hapa ataanza kusema wewe fulani twende, wewe hapana. Neema gani? Kwa sababu hata sisi ambao ni waamini ambao ni walevi au sisi ambao ni walevi, siamini kama kuna mlevi ambaye hajakusaidia maskini au mlevi ambaye nyumbani kwake hatana matumizi. Kwa hiyo kama ni wema, kuna sehemu umeutenda ule wema, upo tu wema ulioutenda, upo tu wema ulioutenda. Upo. Sasa tukienda kwamba Mungu atasema wewe ulishasaidia maskini, kila mtu alishasaidia. Kama ukusaidia maskini huyu ulisaidia mwingine. Kama ukusaidia maskini ulisaidia ndugu yako nyumbani. Kwa hiyo kila mtu hapa kuna wema alioutenda, lakini tumesema soma Yakobo 2. Yakobo 2 sura ya 10. Soma Yakobo 2, yaani sura Yakobo sura ya 2 ule mstari wa 10. Unaweza ukajifunza kitu pale. Soma Yakobo sura ya 2 mstari wa 10, usome huo mstari. Ndio utajua kwamba huyu jamaa kumbe anamaanisha hiki. Kwa sababu kila mtu hapa hakuna ambaye hajatenda wema.
Yuko mwingine alisaidia maskini, mwingine alikwenda hivi, mwingine akaenda mtu ana mgonjwa akampa 10,000 ya kula. Lakini nikwambie kitu, hata matajiri ambao wanapata utajiri kwa njia ya giza au kwa njia ya shetani wanaambiwa wasaidie maskini. Sasa kama hiyo ndio hoja, basi mbona dunia itaenda yote mbinguni? Na kama hivyo ndio hoja, basi pasingekuwa na haja ya kuwa na amri za Mungu. Pasingekuwa na haja ya kuwepo na mapenzi ya Mungu. Wala pasingekuwa na haja ya kuwepo na sheria za Mungu. Kwa sababu kama hoja ni kwamba tutaokolewa kwa neema, sasa sheria zimekuja kwa ajili ya nini? Amri zimekuja kwa ajili ya nini? Mapenzi ya Mungu yapo kwa ajili ya nini sasa? Kama wote tutakwenda kwa neema. Neema ndio hii sasa ambayo imekuona leo, umekutana nayo leo, ambayo inakufundisha kuhusu kuacha nini? Kuacha dhambi. Kuishi maisha matakatifu, uache pombe, uache ulevi, uache kuuza pombe, uache kumiliki bar au grocery, uache kuwafanya watu kuwa walevi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifungu kingine tunachojifunza hapa ni kifungu namba 76 kinachohusu wanaume au vijana wanaovaa heleni, wanaosuka nywele, kujipodoa au kuishi kike, wajichorao au wanaoweka tattoos. Unajua kwamba hata mwili wako wenyewe hapo ulipokupiga chale ni dhambi. Yaani kuchanja chale mwili wako ni dhambi, unajua hiyo? Sasa kuweka chale ni dhambi, je, kuweka hizo tattoo vipi sasa? Kwa wale wanaume ambao wanavaa maisha kama mademu fulani, wale machangudoa wale wanataka ajipodoe, aweke heleni, lipstick, asuke nywele. Hiyo ni dhambi nyinyi vijana mnaofanya maisha namna hiyo. Mwanaume hajaumbwa hivyo. Biblia inatuambia wazi, kichwa cha mwanamume ni utukufu wa Yesu Kristo. Sawa sawa. Na kichwa cha mwanamke ni fahari yake mwanamume. Yaani kichwa cha mwanamke ni fahari ya mwanamume, na sisi kichwa chetu ni fahari kwa Yesu Kristo. Sasa kichwa gani cha mwanaume ambacho kinakusuka nywele? Si msome Biblia. Kwa hiyo wanaume wote na vijana wanaovaa heleni, wanaosuka nywele, wanaojichora tattoos, wanaoishi kama kidemdemu, wengine wameshakuwa sio eti ni mashoga, eti wamekuwa wanaitwa mashoga, eti wanaume ambao wanalala na wanaume wenzao, wanafanya mapenzi na wanaume wenzao. Na yeye anajibehave kama mwanamke, anapaka poda, anatembea na mikono anaweka hivi, sauti analainisha sauti. Hivi dunia hivi ina matatizo gani? Kwa hiyo Mungu angekuumba mwanamke na kuongelea humu ungetaka kuwa mwanamume. Hao ndio uone jinsi gani wanadamu tusivyoridhika. Huyo Mungu angekuumba mwanamke sasa unataka kuwa mwanamke. Haya, huo mwanamke unataka kuwa mwanamke lakini huo uke hauna. Wewe una uke, una uume tu ndio unao. Inakuwaje sasa uende kwenda kuwa mwanamke? Kwa hiyo inasema mavazi na kujipamba kimwili, Biblia imezuia kama tulivyojifunza hapo juu. Hivyo suala la kujipamba hairuhusiwi kwa uvaaji wa vitu hivyo. Japo Biblia inatujulisha kuwa mwanamume avae mavazi ya mpasayo na vile vile mwanamke avae mavazi ya mpasayo. Hivyo si ruhusa mtu mume kuvaa mavazi ya mpasayo mwanamke, na si ruhusa mtu mke kuvaa mavazi ya mpasayo mwanamume. Si ruhusa kujichora tattoos katika mwili wako ama kuishi kama mwanamke, si ruhusa, kwani kufanya hivyo ni kwenda kinyume na mafundisho ya Mungu. Kwa hiyo mtu yote anayekwenda kinyume na mafundisho ya Mungu anatenda nini? Dhambi. Kwa hiyo wale wote ambao mko katika hatua hii, ninawasisitiza mbadilike sasa na muepuke dhambi na muepuke mambo hayo, kwa sababu mambo hayo yatafika mahala yatawaponza. Vitabu vya Biblia au reference katika Biblia, unaweza kusoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 22 mstari wa 5, kitabu cha Walawi ile sura ya 19 mstari wa 28, kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 2, kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 14 mstari wa 40, na kitabu cha Mithali 27 ule mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vijana wenzetu, vijana wangu mnaoishi maisha namna hiyo au mliwahi kuishi maisha namna hiyo, mlitenda dhambi. Kwa hiyo mnapaswa sasa kutubu na kumrejea Mungu wenu. Tubuni na mrejee Mungu wenu. Otherwise makao yako ni kuzimu, na ni kuzimu iwakayo moto, yenye mateso mengi. Sawa sawa, yenye mateso mengi. Usikubali kwenda motoni kwa vitu vidogo vidogo kama hivyo, ambavyo hata ukiviepuka, tofauti na kudharaulika, utapata heshima. Maana utaishi kama mwanamume sasa. Kwa hiyo utaheshimika kwenye jamii kama mwanamume. Lakini mwanamume siku hizi eti mwanamuziki eti mpaka usuke nywele. Ulionea wapi? Eti ukiwa tu mwanamuziki imeshakuwa unasuka nywele. Wengine wanakuambia eti hiki kipaji nimepewa na Mungu. Mungu apatie kipaji cha kumwimbia umsifu mwanamke. Yaani wewe unaimba kipaji cha kusifu mwanamke. Yaani umepewa kipaji cha kuimba mapenzi. Yaani wewe umepewa kipaji cha kuimba mambo ya zinaa.
Ndio kipaji ulichopewa? Hebu jitafakari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu zangu wale wenye maswali, wenye utata katika kufundishana hapa, basi tutajifunza, tunaendelea kujifunza. Kama una swali, tunakaribisha swali lako, na kama unaweza kuwa na mapendekezo au maoni, basi unaweza ukatusaidia. Lakini pia katika YouTube yetu unaweza ukasubscribe au uka like au ukaweka comment, au sisi tukafanyia kazi hizo comment zako. Barikiwe sana.